Mbele kwa bao moja lililofungwa na Chama Clatous. Pengine dakika 45 za pili tutashuhudia kitu tofauti, labda Vipers kusawazisha na kuongeza au Simba kuongeza hiki ambacho wako nacho. Half time, Simba 1 Vipers 0. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tukutane kipindi cha pili.
Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo kati ya Simba Sports Club zinakamilika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba wakikipiga dhidi ya Vipers kutokea pale nchini Uganda, na moja kwa moja ni Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka anawatanguliza mnyama katika kipindi hiki cha kwanza kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini kipindi cha pili kitakwenda kuanza hivi karibuni katika mchezo huu ambao unaelekea. Kumbuka ni ligi ya mabingwa Afrika ambapo kwa siku ya leo Simba Sports Club wanamenyana dhidi ya Vipers kutokea pale nchini Uganda. Lakini katika grupu hilo hilo Raja Casablanca anamenyana dhidi ya Horoya, lakini mpaka sasa unaambiwa kwamba dakika 45 pia zimekamilika kule, Raja Casablanca akiwa mbele kwa jumla mabao 2-0. Moja kwa moja mtazamaji wa TDL 24 Media, bila shaka yako mengi ambayo utakwenda kuyapata kupitia chaneli hii. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili kusudi taarifa mbalimbali tuendelee kukusogezea pale ulipo. Dakika 45 zikienda kukamilika pale, je, ni Simba Sports Club wataibuka na ushindi ama ni Vipers wataibuka na ushindi? Kumbuka kwamba mpaka sasa katika grupu ambalo Simba yupo anayeongoza ni Raja Casablanca ambaye alikuwa anafuatia alikuwa ni Horoya akiwa na pointi 4, lakini mpaka sasa inaonekana kana kwamba tayari Simba Sports Club wanao uwezo kuweza kukaa pale katika nafasi ya pili, kwa maana ya kwamba wakiibuka na ushindi kwa siku ya leo basi wanaweza wakakaa pale katika nafasi ile ya pili wakiwa na alama 6. Sasa ni Simba Sports Club ama ni Vipers ambao wataibuka kidedea? Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua, lakini kwa upande wa pili kule sioni kabisa Horoya ikiweza kurudi kwenye ramani. Sijajua mtazamaji wangu wewe una yepi ya kuweza kuzungumza, lakini kikubwa zaidi basi usiache kusubscribe katika channel hii, mengi zaidi utaendelea kuyapata. Asante.